Yes, mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV? Hapa ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter UhondoTV. Niko hapa kuweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Tunafahamu swali kubwa ni dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, I mean Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club, moja kati ya timu ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao imekuwa nao, lakini pia madaraja ya wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa. Sasa Aidan Jema kupitia UhondoTV nimeona niweze kuletea taarifa mbalimbali, lakini na zile highlights au update ambao zinaendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwa kiasi kikubwa, lakini pia mashabiki namna ambavyo wamefurika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia tunafahamu kwamba jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukasema kwamba ulinzi umeimarishwa. Mashabiki, wanachama wa club pia tunafahamu kwamba ni timu ambao zina mashabiki wengi, lakini pia ukijaribu kuizungumzia Simba Sports Club, wanachama, mashabiki, wadau wa soka, wachambuzi wa michezo, watangazaji, waandishi wa habari na watu ambao wameonekana kwa kiasi kubwa kuweza kuifuatilia klabu ya Simba Sports, namna ambavyo imesajili usajili mzito, lakini pia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa katika msimu 2025 2026, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, maybe kwenye eneo la left fullback, right fullback, lakini pia kwenye eneo la center back, lakini pia ukijaribu kuangalia kwenye eneo la katikati mwa kiwanja ambao tunasema kwamba midfielder, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji ambao tunasema kwamba ni final third. Technical bench likiongozwa na mwalimu mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, tunaamini kwamba ule ubora ambao amekuwa nao, kwa hiyo bado mashabiki kuna kwamba wanajitokeza, wana imani kulingana na kile kitu ambacho maybe Simba Sports Club wameweza kufanya usajili mzito msimu wa 2025 2026. Lakini the same scenario katika upande wa Young Africans Sports Club, kwa sababu kuna wachezaji ambao wameongezeka, lakini kuna ambao walikuwepo, lakini kuna wengine ambao wameongezeka. Unamzungumzia maybe mtu kama Celestin Ecua ambaye alikuwa the best purest performance mchezo uliopita ambao tunasema kwamba ni Yanga Day dhidi ya Bandari Football Club kutokea Kenya, alionyesha kiwango cha hali ya juu kwa kiasi kubwa. Lakini pia angalia AI Mohamed Doumbia miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa. Ukijaribu kuangalia wachezaji ambao alikuwepo mtu kama Pacome, bado unaona kwamba mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga, technical bench kwa ujumla bado wana imani kwa kiasi kubwa na wachezaji wao ambao wamesajiliwa, lakini pia wale ambao walikuwepo, na ndio maana unaona kwamba mashabiki wamejitokeza kwa kiasi kubwa katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiachana na in of the pitch, ukizungumzia out of the pitch ambao kuna the presence of fan base, basi unaona kwamba mandhari ni mazuri, lakini pia wanachama, mashabiki wanaendelea kumiminika kwa kiasi kubwa katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania, uwanja ambao unachukua mashabiki takriban 60,000. Kwa hiyo naona kama ni kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wanaendelea kuonesha kama ile motisha kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunafahamu kwamba shabiki ni mchezaji namba 12 kwenye football au kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea au ambavyo shabiki anakuwa na hamasa kwa kiasi kikubwa kwa mchezaji. Tunafahamu ubora mchezaji anaweza akawa nao, lakini kutokana na makelele ambayo maybe mashabiki wanakuwa tunasema kwamba wanashinikiza kwa kiasi kubwa wakiwa uwanjani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo namna ambavyo unatazama mtazamaji wa TV au ni mashabiki ambao wamefurika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia hadi muda huu wanaendelea kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia credit kubwa kwa jeshi la polisi kulingana na ulinzi namna ambavyo umeimarishwa, lakini unaona kwamba facility ni nzuri kwa kiasi kubwa, au uongozi namna ambavyo wanaelekezwa mashabiki kwamba pita njia hii, pita njia hii, kwa sababu ni mchezo mkubwa ambao una hadhi ya kimataifa kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo na ripoti mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Aidan Jema.